Amuulize jirani yako, umempata Yesu, umepata nini? Tusiishie tu kuimba maneno ya Biblia. Tunasomaga Zaburi zile toka tuko Sunday school. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hujapungukiwa we, angalia usoni. Kapungukiwa mpaka mafuta ya kupaka. Lakini utakuta kanisani tunajitutumua. Mimi ni mtoto wa Jehova. Mtoto gani wa Jehova? Huna hata hela ya kula. Ziko baraka ziko ndani ya wokovu, tunatakiwa tuzipate kabla hatujafa, tuzimiliki na kutawala. Wanaelewa aseme amen. Wanaelewa aseme amen. Nimeitoa mfano, natoa mfano mmoja, nisema kuna baba mmoja alilipiwa tiketi ya kwenda Uingereza na mtoto wake yuko Uingereza. Alipolipiwa tiketi ya kwenda Uingereza, anajua anapanda ndege. Sasa kabla hajaenda akanawaza kule angani kuna hoteli kweli kule, sitalala na njaa huko juu. Ikabidi achemshe miogo. Kachemsha miogo ya kula njiani. Kabeba begi lake, hand luggage, kaweka na miogo. Kakaa kwenye ndege. Alipokaa kwenye ndege, safari inaendelea. Breakfast, wanapita wale wahudumu wa ndege, unakula nini? Sasa hapana, hapana. Nimeshiba, nimeshiba. Anauliza jirani, anamwambia niletee chai ya maziwa na keki, analetewa. Baba anachukua begi lake, anachukua miogo anakula. Lunch inapita, wahudumu wanapita tena. Baba, lunch unakula nini? Ah, hapana, hapana, nimeshiba, nimeshiba. Jirani yake anapewa wali na samaki. Safari inaendelea. Giza limeingia, unakula nini baba? Ah, mimi nimeshiba. Hamna shida, hamna shida. Wenzake wanapewa kuku wanakula. Walipofika Uingereza wanashuka. Sasa akaa anasubiri awaone waliokula vyakula vya kwenye ndege wanalipishwa. Sasa anashangaa wanashuka kwenye ndege hawajalipa. Akamfuata jirani yake, we, mbona hamjalipa hela ya chakula? Sasa we, kwenye ile tiketi uliyokata ina package ya chakula kule bure. Kwa ukishakata tiketi, chakula cha asubuhi, breakfast, lunch na dinner unakula bure, unachagua unachotaka. Yaani amekuja kujua chakula cha kwenye ndege ni cha bure, kisha shuka airport. Ukishaokoka kuna package iko ndani huko ambayo huhitaji kusumbuka, unatakiwa kudownload upate na uweze kumiliki na kutawala. Wanaelewa aseme amen. Wanaelewa aseme amen. Kuna watu mbinguni tutaenda na uzima milele tutaupata, lakini tukipata neema Mungu akatufungulia TV. Sasa mwanangu njoo. Kaa hapa. Unajua duniani itakuwa uishije? Sijui baba. Anafungua faili lako. Unashangaa zile baraka ulizotakiwa uwe nazo duniani. Linakuja gari, linakuja V8. Wakati duniani ulipigika kwenye daladala, inakuja nyumba yako nzuri. Na wakati umekufa kwenye nyumba ya kupanga. Unajua kuna watu tukifika mbinguni tukionyeshwa namna hiyo, unaweza kumwambia Mungu, samani, naomba nirudishe tena kwanza duniani.